Na kwa uchambuzi wa kina kuhusiana na hili naungana na Ibrahim Rahby, mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Karibu sana Rahby.
Shukrani sana.
Tuanze na hili la Iran ambapo kiongozi wa Iran ametoa wito wa kuwepo hasa kwa Umoja wa Mataifa ili kukabiliana na kile ambacho amekiita juhudi za Marekani za kutaka kuyumbisha jamhuri hiyo.
Na pia anaendelea kusema, anasema Marekani na nchi za magharibi zinakutana Ulaya, zinajadili kuhusu mustakabali mpya wa serikali ijayo ya Iran. Nadhani Khamenei inaweza kusema kuwa ni kauli yake ya awali tangu kumalizika kwa mzozo, hasa akihusisha mpango kamili ulivyokuwa. Ukirudi nyuma, kauli hii inaakisi kile kilichotokea mwezi Juni baada ya Israel ilivyoanzisha mashambulizi pamoja na Marekani ndani ya ardhi ya Iran, kwa sababu yale mashambulizi yalikuwa yamebeba ile inaitwa slogan ya Rising Lion, kumuisha simba. Ilikuwa na mipango ya kuangusha utawala wa Iran. Sasa hili analolizungumza yeye ni hilo hilo ambalo kuwa mpango kamili ulikuwa ni kwenda kuiangusha serikali ambayo imeshindikana, lakini wakati huu anarudi anasema tunataka muunganiko wa ndani, kitu ambacho ni kama ukiangalia baada ya mzozo, yani naweza kusema baada ya mzozo ule wa Marekani, Israel na Iran, ni kama walikuwa wamerudisha uhai uliopotea ndani ya Iran. Ndani ya Iran kulitokea muungano wa ajabu ambao uliwashangaza, kwa sababu ukichukulia upande wa pili, nchi za magharibi kiuhakika zilikuwa zimemwandaa Reza Pahlavi kuwa baada ya kuvurugika, yani maanake yale mashambulizi ya Israel yangevuruga Irani, alafu Irani ingelipuka. Tayari walikuwa wana uhakika kwa jinsi walivyokuwa wamepachika watu ndani ya Irani kuwa lazima kungeibuka ule uasi wa ndani. Hiyo yote inakumbusha kuwa miaka miwili iliyopita kulikuwa kuna kifo cha yule binti Mahsa Amini, yaliyotokea maandamano makubwa sana yale ya Irani ambayo yalitishia hasa serikali ya Iran, na watu zaidi ya 200 na nadhani au zaidi ya hapo waliuawa kwenye yale maandamano yalidumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo nchi za magharibi zilikuwa zina hiyo kuwa kwenye kichwa kuwa ndani ya Irani kuna upinzani mkubwa sana dhidi ya serikali. Kwa hiyo kwa mashambulizi ya Israeli na ile vurugu ndani kutalipuka. Ukisha kulipuka ndani tutapachika, halafu tutaleta serikali ambayo tunaitaka. Hasa walikuwa wamemwandaa Reza Pahlavi kuwa huyu ni Crown Prince wakati wa serikali zilizopinduliwa wakati ule, huyu ni Crown Prince. Sasa huyu ndio alikuwa amemwandaa kuja kuwa mtawala wa baadaye. Sasa hii mipango haikufanikiwa, ikawa kama imezuiwa, haikutokea. Ndio hiki anachokizungumza Khamenei kuwa mipango ilikuwa kutupindua au kubadili utawala ambao umeshindikana. Sasa anarudi kuikumbusha Umoja wa Mataifa majukumu yake kuwa nyinyi mko wapi, mmesimama wapi? Lakini huenda labda nini anachokiwaza, lakini kwangu mimi nitakumbuka kuwa Umoja wa Mataifa anayoizungumzia ambayo inaongozwa na katibu mkuu Guterres. Guterres mwenyewe wiki jana alikuwa Japan, alikuwa na mkutano na viongozi wa Afrika na Japan. Alichokizungumza Guterres kuhusu Umoja wa Mataifa ni kile kile anachosema kuwa kunahitajika mabadiliko makubwa kwenye mfumo wa uendeshaji wa baraza, kuwa yeye ni katibu mkuu ambaye ndio kiongozi wa juu kabisa wa Baraza la Usalama, lakini anaona kuwa huu utaratibu au huu Umoja wa Mataifa jinsi ulivyosetiwa hauwezi ukatoa suluhu ya dunia, hauwezi ukatoa suluhu ya matatizo ya dunia, na yeye ndio kiongozi mkuu. Sasa Khamenei anakumbusha kuwa Umoja wa Mataifa lazima uwajibike kuweza kulinda maslahi na sheria na utaratibu na kila kitu kilichopangwa kwenye nchi duniani, lakini sasa wanaona kuna sehemu haufiki.
Na hicho anachokisema Guterres tumeshuhudia kwa sababu mara kadhaa hata matamko ambayo yamekuwa yakitolewa na Umoja wa Mataifa hasa juu ya vita kama usitishwaji ni kama yamekuwa hayafuatwi kwa kiasi kikubwa.
Ndio maana amezungumza Guterres. Sasa Guterres anachokizungumza, Khamenei anachomwambia Guterres, Guterres kisha kizungumza kuwa jinsi tulivyoundwa, yani jinsi tulivyosetiwa, hatuwezi kutoa suluhu za matatizo ya dunia.
Vita hivi vya Iran vimemfukuzisha kazi pia mkuu wa idara ya ujasusi kule Marekani. Imekuwaje pia?
Alitajwa kuwa, unajua yeye alienda kwenye kile ambacho, unajua taarifa ya awali kama unakumbuka, baada ya mashambulizi ya ndege za Marekani usiku ule, wakasema kuwa tumevunja vile vinu vitatu vya nyuklia Fordo, Isfahan na Natanz wameziharibu. Sasa taarifa ambazo zilianza kutoka, kulikuwa kuna taarifa za wanasiasa na kuna taarifa za wataalamu.
IAEA ambao ndio hasa wafuatiliaji wa hiki kitu walisema kuwa hatuna uhakika kwa kile kinachotokea. Maana baadaye wakasema kuwa tunapokea taarifa kutoka shirika la atomic la Irani kama kuna uvujaji wowote ili tujue kuna uharibifu. Sasa haikutokea. Sasa vyombo vya ndani vya Marekani vya kitaalamu vikaanza kutoa taarifa kuwa hakuna uharibifu uliotokea. Wanasiasa wakawa wanasema kuna uharibifu mkubwa, ikiwemo Trump. Kwa hiyo wakawa wanasiasa wako juu ya wataalamu. Sasa huyu amekuja kufichua tena kuwa kilichokuwa kikizungumzwa na kina Trump sio halisi. Uhalisia kuwa vinu vya Irani havikuharibika. Wamemfaya kuwa hatutaki uzungumze hicho kitu. Ndio sababu ya kufukuzwa kwake kuwa kwa nini unapingana? Kwa sababu kwenye hili kuna mwanahabari mmoja wa CNN alikuwa anauliza kwenye mkutano wa Trump kuhusu ukweli wa uharibifu. Trump alisema afutwe kazi yule. Yaani nadhani alikuwa kama CNN ingekuwa kwenye mikono yake, anambia mfuteni kazi huyu. Anasema anawavunja moyo mapiloti wetu, anawavunja moyo watu wetu ambao wanaenda kufanya kazi kubwa. Yaani kuwa wale tu kuuliza tu ile kazi mbona hamkuifanya? Wewe unawakatisha tamaa. Kwa hiyo wafukuzeni.
Sambamba na hilo, kule Gaza sasa kumekuwa na taarifa ya watu wanne ambao walikuwa wakielekea tu kusini mwa mji huo, na hii ni kwa ajili ya kutafuta msaada wa kibinadamu, wameuawa na jeshi la Israel. Na mara kadhaa tumeona matukio kama haya, raia ambao wamekuwa wakiendelea kutafuta msaada wa kibinadamu kushambuliwa.
Nadhani ukitaka hii sasa utarudi nyuma wiki jana, taarifa rasmi ya Umoja wa Mataifa iliyotoka kuhusu Gaza ikisema kuwa, ambayo imepingwa na Marekani na Israel, kuwa inasema kuwa Gaza iko kwenye ukingo wa njaa na watu 500,000 wako kwenye hali ngumu zaidi. Hiyo yote ilikuwa inaelezea hivyo. Sasa kuna kile kitu kinaitwa GHF ambacho kimekuwepo Gaza. Nimekuwa nimekielezea mara kadhaa kuwa huu ni mpango ulioratibiwa kati ya Marekani na Israeli kuhakikisha kwanza wanayafunga mashirika yaliyokuwa yakitoa huduma kwa ajili ya kutoa misaada. Kulikuwa kuna mashirika zaidi ya 120 ambayo yalikuwa yakihudumia hapa, yakiwa yanahudumu zaidi ya vituo 400 kwenye Gaza nzima. Kwa hiyo ilifanyika kusudi kuhakikisha kuwa haya mashirika yote kwanza maghala yao yote yanakosa chakula, halafu yafungwe. Kwa hiyo kilichotokea ni hivyo kuwa maghala yalifungwa. Ukawa usaidizi wa misaada unatoka sehemu moja tu ya GHF. Hili shirika ambalo liliratibiwa na Marekani na Israel likafunga vituo 400, likafungua vituo 4 Gaza nzima, vitatu vikiwa kusini, kituo kimoja kilikuwa katikati ya Gaza. Kwa hiyo hivi vituo ambavyo Umoja wa Mataifa wanasema kama ni kama mtego wa kifo, vilikuwa vinaitwa kama mtego wa kifo kwa sababu kwa ripoti ya wiki jana ni takriban watu zaidi ya 1800 wameuawa. Watu zaidi ya 1800 wameuawa tangu katikati ya mwezi wa 5 mpaka wiki jana. 1800 wameuawa tu kwa sababu ya kwenda kuchukua misaada ya chakula kwa hapa.
Sasa na unaona hata hali ilivyo pale ambapo Misaada ya chakula inashuka kwa sababu ya uhitaji ni mkubwa, hata kupata pia inakuwa ni changamoto.
hii ndio hali ilivyo. Kadri watu wakiua hivyo wanasema kuwa tulikuwa tumewalenga, tulikuwa tunawatafuta, yani kuwa watu ambao tulikuwa tumewatafuta kama Hamas na nini. Lakini sasa jinsi sehemu ya misaada ilivyo imetengenezwa kama vikorido, yani kuna kuwa kama korido ambao ni ndefu sana. Kwa hiyo wale watu lazima wapite kwenye ile korido ambayo pembeni kunakuwa kuna askari ambao wanawakagua, maanake kuwa hakuna mtu mwenye silaha atajipenyeza kwenda pale. Kwa hiyo wanakwenda mpaka sehemu ya misaada, wanarudi. Kwa mujibu wa taarifa ya Umoja wa Mataifa, mashirika zaidi ya 120 yaliyokuwa yakifanya kazi yakiwemo Oxfam, Save the Children na mashirika mengine ya misaada yamekwisha toa taarifa mara kadhaa kuwa hili shirika la GHF lifungwe. Ni shirika ambalo liko kinyume kabisa na utaratibu uliowekwa wa kugawa misaada. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu kuwa watu wanne wameuawa, ni katika namba ndogo tu ya watu ambao wanauawa kila siku. Kwa sababu average ya namba kwa saa 24 kwa ndani ya Gaza ni zaidi ya 70 kila siku. Hiyo inaweka watu ambao wanakuwa wamekufa ni zaidi ya 70 ukifanya kwa average, kwa sababu kuna siku wanaenda 120, kuna siku wanakwenda 50, kuna siku yani ni zaidi ya 70 average, yani kuuawa. Na ukiangalia wengi wao wanauawa kwenda kuchukua misaada. Yani baki ndani ufe, toka ufe. Yani ile ndio unarudi kwenye ile kadhia ambayo amezungumza msemaji wa Umoja wa Mataifa wiki jana kuwa ethnic cleanse, kuwa huu ni mpango kamili wa utakaso wa kikabila. Tuhakikishe kuwa Yani kila siku watu 10, 20 wamekufa, wakati tumezuia watu hakuna tena kuzaana, lakini mtakufa na kufa. Kwa hiyo tunapunguza idadi yenu, ndio lengo kubwa.
Misri wenyewe wamefanya mazungumzo na Ujerumani hasa kwa kile ambacho kinaendelea pia ku Israel na ukanda wa Gaza kwa ajili ya kusaidia kwa namna moja ama nyingine kutatua mambo. Unadhani wamekuwa na ushawishi pia kiasi gani katika ukanda huo?
Ukimtazama Misri, ukatazama anayezungumza naye Ujerumani, ambaye ndio nchi ya pili inayotoa misaada zaidi ya silaha kwa Israeli na nchi ambayo imepinga kwa nguvu zote kutokupeleka silaha kwa Israel, licha ya kuwa kansela wiki mbili zilizopita alisema kuwa tutazuia silaha kupeleka kwa Israel. Yani lile tangazo lilikuja tangazo la kisiasa kuwa Ujerumani inazuia usafirishaji wa silaha kwa Israel. Siku tatu baadaye vyombo vya habari duniani vikaripoti kuwa jinsi Ujerumani ilivyobadilika, imeamua kusafirisha silaha zake kwa kutumia nchi ya tatu. Yani kuwa yenyewe imetangaza kuwa hatupeleke silaha kwa Israeli, lakini yenyewe inapeleka kwenye nchi nyingine, ile nchi nyingine inafikisha silaha kwa Israeli. Sasa Misri anaenda kuzungumza na Ujerumani ambaye ndio ukiangalia kwenye ule mzozo, yeye ndio mfadhili wa pili kwa kusambaza silaha, na kile kinachotokea ni kama vile sijui unaenda kumshtakia nani kuwa hebu yeye ndio anafadhili, yeye ni mfadhili mkuu. Na hata kwenye kesi yake kati yake na Nicaragua mwaka jana waliwasilisha kesi ICJ dhidi ya Ujerumani wakisema kuwa silaha anazotoa Ujerumani zinaenda kusababisha vifo na maafa kule kwa watu. Ujerumani iliweka mawakili wake na wakashinda ile kesi, wakaendelea kusambaza silaha zao. Kwa hiyo kwenda kumshtakia huyu sidhani kama ni sahihi. Naweza nikachukua kama kile kuwa unajua kuna taarifa ambayo ilikuwa imetoka jana jioni kuwa balozi wa Ufaransa, balozi wa Marekani Ufaransa anaitwa Charles Kushner, ni ndugu yake na Jared Kushner huyu. Kwa ukiangalia hata serikali ya Trump na yenyewe ni ndugu zaidi. Ingekuwa ya Kiafrika tungepiga kelele sana. Huyu ni Jared, mkwe wa Trump. Ni balozi wa kule. Ameitwa na mamlaka ya Ufaransa kwa kile ambacho Marekani na Israel wamesema kuwa chuki kubwa dhidi ya Uyahudi, kwa sababu Ufaransa imesema tunataka kutambua Palestina. Kwa hiyo umeona jinsi yani kama Ujerumani akinyosha kidole ataambiwa wewe una chuki na Uyahudi. Kama vile Ufaransa anachochukua hatua kwa jamani, hebu tuache mauaji, hebu tumalize hili, hebu no, wewe una chuki. Marekani imeandikia barua, Israel wameandikia barua Ufaransa, kwa sababu Ufaransa imesimama kuwa ni lazima vita ishe. Ukisema vile wewe una chuki na Uyahudi. So Ujerumani hawezi kuwa na hadhi ya kusema kuwa anaweza kusaidia lolote, kwa sababu yeye ni mshirika wa haya yanayoendelea.
Kwa kifupi tumalizie kule Urusi na Ukraine kwa kile ambacho kinaendelea. Mara mwisho tumezungumza kuhusiana na mazungumzo ambayo yanatarajiwa ya Urusi, Ukraine pamoja na Marekani. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Urusi yenyewe amezishutumu nchi za Magharibi hasa kwa kujaribu kuzuia mchakato wa mazungumzo ya amani.
Wakati tunaanza kulizungumza hili niliwahi kukuambia kuwa Trump ataingia madarakani, atafikisha miezi 6 na hakuna lolote ataimaliza. Sasa hivi ana miezi mingapi? Ameingia Januari. Huu tuna August, na miezi 7.
Zaidi
Zaidi ya miezi 7. Na kuahidi kuwa tutaenda miezi 6 mingine na huu mzozo bado utakuwepo. Kwa sababu kwenye haya mazungumzo ya juzi nilikuwa naongea na Goodluck, nikamwambia kuwa hakuna lolote walilolizungumza.
Lakini kama matumaini yalionekana,
yalikuwa ni matumaini ya kisiasa. Trump anavyopenda, anapenda akiita jambo halafu aende kwenye vyombo vya habari ajisifu, kwa sababu yupo kwenye kampeni ya Nobel. Kampeni yake ya tuzo ya amani ya Nobel ndio inayomfanya apeleke taarifa ambazo sio halisi. Kiuhalisia ukiangalia mkutano uliofanyika Marekani, walikwepa tu kuzungumza vitu halisi. Ndio maana wakaja na ile kuwa mkataba wa usalama pekee. Hawakutaka kujadili vitu vya muhimu kwa sababu wangevijadili wangelipuka na isingetokea ya suluhu yote. Sasa fikiria toka wametoka Marekani, leo wanakwenda wiki, nini kinachoonekana kipya? Ni vurugu tu, hamna chochote kinachoonekana kama kuna matumaini mapya.
Waziri wa mambo ya nje wa Urusi amesema Zelensky ameweka masharti kabla ya
mapya kukutana na anawashutumu Ulaya kuwa nyinyi ndio mnaosababisha hili. Alilizungumza Putin kwenye mkutano wa Alaska wakati anaongea na Trump, akasema kuwa watu wa Ulaya watafanya fitna kwa ajili ya kuvuruga haya, kwa sababu masharti yaliyokuwa ameyaweka Urusi mezani ni magumu, lazima wataya challenge. Yani masharti ya Urusi ni magumu, hiki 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 hiki. Yani kama yale masharti yatekelezwe, useme kuwa waamue Ukraine watekeleze, yani ni kama vile mtu anatekeleza kawekewa silaha kichwani.
Kuwa fanya hai, fanya, yani kuwa ni uhai na kifo, basi ndio unaweza ukakubali yale masharti. Kama hawawezi wote kulegeza masharti ya kukaa kwenye meza, huu mzozo hawawezi kumaliza, kwa sababu masharti ya pande zote ni magumu, yani hayatekelezeki. Na ndio maana mara kadhaa huwa nasema kuwa na shida ya huu mzozo, batani ya vita iko Moscow, haiko Marekani. Ingekuwa Marekani wangeweza kuimaliza, lakini huku kuna fursa ambayo wanaiona kupitia Trump, hawawezi wakaumaliza huu mzozo hivi karibuni. Kwa hiyo tumemaliza miezi 6, nilikuahidi ya kwanza imekwisha, twende sita mingine, bado huu mzozo utaendelea.
Shukran RAHBY, asante, na pengine tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa, Labda kama kutakuwa na mabadiliko yoyote.
Shukran sana.
Tunakamilisha hivyo.